Katika maeneo mbalimbali nchini kunadi sera zao kwa wananchi zitakazowasaidia kupata ridhaa ya kuongoza Watanzania. Hali ya kutofahamiana imetanda kwa saa kadhaa baada ya vyama vya ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi kukutana katika uwanja mmoja kwa nia ya kufanya kampeni za kuwanadi wagombea wa nafasi za rais, wabunge na madiwani. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anaarifu zaidi.
Azam News imefika katika uwanja wa Azimio kata kiwanja cha ndege manispaa ya Morogoro na kushuhudia wafuasi wa vyama vya ACT Wazalendo na CCM wakiwa katika uwanja huo huku wakirushana maneno, ambapo hali hiyo ikasababisha jeshi la polisi kufika na kusaidia kuwakutanisha viongozi wa vyama hivyo ili kupata suluhu.
Nguvu ya umma ikaingilia kati, wakasema hili swala haliwezekani kwa sababu kwa mujibu wa ratiba tunaruhusiwa kufanya kampeni. Lakini mimi kama kampeni manager nilichukua simu nikampigia simu mtendaji kata, nikamwambia nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa leo. Kwa mujibu wa maelezo yake aliniambia kwamba ratiba yake inamuonyesha kwamba leo anatakiwa afanye mkutano mgombea wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini nikajaribu kuhoji mbona watu wa CCM wako hapa? Alichoniambia yeye, aliniambia kwamba kama watu wa CCM wako hapo wanaleta tu vurugu, lakini hawana sheria wala ratiba haiwaonyeshi wao kufanya mkutano katika eneo hilo.
Kwa hiyo leo sisi ndio ilikuwa kwenye ratiba hapa, lakini CCM wameingilia kati ambao sio sheria. Hatwendi hivyo katika mambo tunapofuatana, kwa sababu mtu unafuata ratiba yako. Leo tunajua mbunge yuko wapi, Mbuyuni. Sisi tuko hapa, tuko na diwani, tuko na mbunge vile vile tunayo ACT.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Morogoro mjini amekiri kutokea kwa mkanganyiko wa ratiba na wao kuridhia kuondoka eneo hilo.
Hii ratiba imeingiliana tu, na mara nyingine tulikuwa hatuna ulazima wa kugombana namna hii. Kwa hiyo kama kuna vitu watu mmekubaliana na mkaona kwamba sheria na utaratibu haujafuatwa, basi lazima wengine wajishushe ili amani ambayo inaashiria kwamba inaweza ikavurugika iishi, sababu wote tunataka tuishi kwa amani, na issue sio, na viwanja viko vingi vya kufanyia mikutano.
Huu ni mwendelezo wa kampeni za udiwani, urais pamoja na ubunge, ambapo katika kata hii ya Kaindege katika uwanja wa Azimio palitokea mkanganyiko wa vyama viwili kufanya mkutano katika siku moja, ambapo kisheria hairuhusiwi, kila mmoja na ratiba yake. Lakini mwisho wa siku wameelewana, CCM wamekubali kuondoka na wameachia ACT waendelee na mkutano wao. Nikiripoti kutoka hapo uwanja wa Azimio, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.